Haya, tayib, barakallahu fikum. Kwa hiyo haina shida, na hii ndio vizuri zaidi, mpe tu pale pale mkono wa pole, sio tena mwenda kutafuta tanga tena na busati mnokacheze kahawa za watu na tende za watu na mpige biriani za watu pale, mjaze matumbo na kumtia madeni yule maiti. Mpe mkono wa pole, halas, jambo limeisha. Warajih, na kauli yenye nguvu, anna ta'ziyata, kuwa ta'zia mkono wa pole inda alqabri, makaburini, au idha lam tamna, kama halikuzuia jambo hili, imeleka itakokuwa jambo hili halitozuia, anil qiyami bihaqqi almayyit, kuhusiana na kusimamia haki ya maiti, min ad-du'a lahu, mfano kumwambia dua yeye, walistighfari, na kumwambia msamaha. Jambo hili halitozuia, maana yake halitowashughulisha watu kuto kumwombea dua yule maiti na kumwombea msamaha. Kama halitoshughulisha basi anasema jaizatu, jambo hili lenye kufaa, khasatan, hasa hasa idha raa min almusabi, pile mtu atakapoona kwa yule aliyepatwa na msiba, jazaan, anamfadhaiko, na kama jambo yani limemuuma sana. Bal qad takunu mashru'atan, bali huenda likawa jambo hili lenye kuwekewa sheria, ni lazima mtu mpe mkono wa pole pale umliwaze. Wa awdahu dalilin, na jambo ambalo lenye kuweka wazi zaidi dalili yake ala dhalika, kuhusiana jambo hilo linafaa, ni hadithu Anas ibn Malik, hadithi ya Anas ibn Malik qala, amesema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipita mtume sallallahu alayhi wasallam bimra'atin, kwa mwanamke alimpitia. Hii hadithi tulisoma. Tabki inda qabrin, analia katika kaburi fulani, analia pale. Faqal, akasema yule mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia yule mwanamke, ittaqillaha wasbir, mche Allah nafanya subra. Wa azzaha sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akampa mkono wa pole na akampa maliwazo. Amma in kana fi ta'ziyati, ama itakapokuwa ile kumpa mtu mkono wa pole inda alqabri, pale makaburini, inshighalan, kwa jambo hili lenye kushughulisha, an sha'ni almayyit, kuhusiana jambo la maiti, walqiyami bihi, na kusimamia jambo lake, au inshighal an ad-du'a lilmayyit, au litashughulisha kuhusiana na kumwambia dua yule maiti, au kana fi tajammu'i lit'ziyati, au litakuwa vile kujikusanya kwa ajili ya hii ta'zia mkono wa pole inda alqabr, katika kaburi, inshighal, kuna ile kushughulisha li ahli almaiti, wale watu wa maiti, kama washughulisha ani du'a limaitihim, kutokana na kumwombea dua maiti wao, au kana fihi ijtimaa, au ikawa ndani ya mkusanyiko huu ala hay'atin muayyanat, kuna umbile au muonekano maalum, watu wameweka pengine mabusati au wamefanya yani wamezua kitu chao hivi, au fi makanin, au katika sehemu min almaqbarati, katika makaburi watu wamekaa pale. Fahadha kulluhu karihahu alulama, haya yote wanachuoni wanaona ni makruh, haifai. Kama hili jambo litatushughulisha na tutaweka mfano wa haya fulani na maumbile fulani na tukazua jambo fulani, haitofaa. Wamanauhu, na jambo hili wamelizuilia, wamesema watu bora waache, watapeana tanzi ya sehemu nyingine. Lakini kwa kama hakuna hizi mahadhir na haya mambo mawani kama hizi, inafaa unampa tu pale, basi bwana, Allah amsamehe maiti wako na mrehemu na poleni sana na msiba, na Allah atakupa badali yake. Basi kisha unatafuta sehemu unaenda, haina shida, kumliwaza tu, hilo limeisha. Aidan vile vile min masail fi akhir hadhihi almuhadhara, masala mengine katika mwisho wa muhadhara huu, anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, almashi ala alqubur, kutembea katika makaburi, au baina alqubur, au baina ya makaburi, binni'al, kutumia viatu. Watu wanatembea na viatu, vipi swala hili? Wa hadhihi almas'alatu, na mas'ala haya takallama fiha alulama, wameyazungumza ndani yake wanachuoni. Warajih, na kauli yenye nguvu, anna almashya ala alqabri, kwa hakika kutembea katika kaburi, au wati alqabri, au kulikanyaga kaburi. Wata ni ile mtu kakanyaga kwa nguvu akasindikiza hivi, au kulikanyaga kaburi, muharram, jambo hili ni la haramu, la yajuz, halifai. Kwa mtu ajiepushe na jambo hili, halifai, ni haramu. Kwa jambo hili la kukanyaga makaburi au kupita na viatu ni jambo ambalo halifai. Wadhahaba ila hadha, na ameenda juu ya msimamo huu kafata alfuqahai, wanachuoni wote takriban au wingi, min almadhahib alarbaa, katika madhhabi zote nne, wa ghairihim, na sokwa hao. Wajaat alkarahatu an kathiri min as-salaf, na jambo hili limekuja machukivu yake kutoka kwa wingi kwa wanachuoni wa salaf wema waliotangulia.
Wastadallu bihadithi Uqbah ibn Amir, na wametolea dalili hadithi ya Uqbah ibn Amir qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, in amshi ala jamratin, mimi basi kwa hakika kutembea kwa miguu yangu ala jamratin, juu ya nini, kaa la moto, na viatu sina viatu pekupeku, au saifin, au katembea juu ya panga ambao una hadin, ambao ni mkali wenye kuchinja, sina viatu, au akhsifa na'li birijli, au nikashona kiatu changu kutumia mguu wangu. Na inawezekana kushona? Haiwezekani. Maana yake hapa aelezea ile shida na mashaka, kuonesha kwa hili jambo halifai. Ahabu ilayya, jambo hili lenye kupendezesha zaidi kwangu mimi nalipenda, min an amshi ala qabri muslimin, kuliko kutembea juu ya kaburi la Muislamu. Kwa haifai kulikanyaga nini kaburi la Muislamu. Wayaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la in yajlisa ahadukum, kama kwa hakika mmoja wenu ataketi, ala jamratin, katika kaa la moto, tahriqu thiyabahu, ambalo linaunguza nguo yake, fatakhlusa ila jildi, mpaka ikafika katika huo moto, alharara, lile joto la moto ikaunguza mpaka ikafika ila jildi, katika ngozi yake ikaondosha yote. Maana yake ai tasila ila jild, likafika kutoka juu mpaka ikaingia katika ngozi yake. Khairul lahum, bora hivyo aunguzwe na kaa la moto, min an yajlisa ala qabri, kuliko kukaa juu ya kaburi. Na watu wanakaa katika kaburi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja hadithi, naha nabii sallallahu alaihi wasallam an yujassasa alqabr, kaburi amekataza kutoa chokaa. Kadhalika wa an yuq'ada alayhi, kukaliwa juu ya kaburi ni haram. Leo utakuta Waislamu wanakaa katika makaburi, na hasa hasa hii inatokezea na watu wamekhalifu jambo jingine. Wamekhalifu nini? Yale makaburi kuyafanya nini? Kuyajengea, kwa sababu kaburi likiwa hivi na mdongo, mtu anaweza kukaa kweli? Hawezi. Lakini wamekhalifu, wamejengea makaburi na watu wanakaa katika makaburi, wengine wanavuta bangi, wengine wanalewa hapo, wengine wanafanya mpaka zinaa, wala hawajali katika makaburi, waliyadhu billah. Fa fil hadithi, na katika hadithi, annahyu anil julus, kuna katazo kukaa. Kadhalika walwatu lilqabri, anil julusi walwati lilqabri, na kulikanyaga lile kaburi. Walmashi aidan, kadhalika unakatazwa kutembea baina alqubur, katika makaburi. Kwa kaburi usilikanyage juu yake, wala usitembee na viatu, wala usilikalie juu yake. Marra maana hadithu sahibi as-sibtiyatayn, imepita pamoja sisi na hadithi ya yule bwana wa as-sibtiyatayn. As-sibtiyatayn ni yule ambaye bwana kule, mkumbuka ile kisa, aliyevaa viatu ambavyo vimetengenezwa na nini, ngozi ya ng'ombe, lakini haivina nini, havina ile shaari zile manyoya yake yule. Wa annahu sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam nahahu, alimkataza yeye an yamshia bina alayhi, kutembea kwa kutumia viatu vyake viwili. Amma almashyu ala alqabri fala yajuz, ama kutembea juu ya makaburi haifai, yani juu ya sale kaburi yenyewe halifai. Ama kutembea mule baina ya makaburi pembezoni inafaa, lakini usitembee na nini, na viatu. Viatu vichukue, vishike, vikamate viatu vyako, tembea navyo, vikamate katika mkono, isipokuwa makaburi ambayo yana nini, kuna miba au kuna vitu vya hatari, unaweza kuna mabenza, vitu kama hivyo. Anasema fawatu alqabri au almashi, kulikanyaga kaburi au kutembea ala alqabri, juu ya kaburi, kutembea au kulikanyaga kaburi muharram, ni haramu li dhahiri alahadith, kwa dhahiri ya hadithi hizi. Itafaa kutembea katika makaburi bila nini? Bila ni'al, bila viatu. Lianna alwataa ala alqabri, kwa sababu hakika kulikanyaga juu ya kaburi yushabbihu aljulus, jambo hili linafananisha na kukaa alayhi, juu ya kaburi hilo, kulitembelea juu yake au kukaa juu yake. Jambo hilo kulitembelea juu yake, jambo hili linafanana na kukaa juu yake, ambalo wafihi, ndani ya kukaa juu yake kuna ihanatun, kuna kulifanya nini? Kulidogosha na kulidharau, kulifanyia ihana, kulidogosha na kulitweza lile kaburi. Kadhalika wa adamu ihtirami lilmayit, na kuto kumheshimu ile maiti. Na Muislamu tumepita huko nyuma, anakuwa ni muhtaraman hayyan kana au mayitan. Muislamu anakuwa ni muhtaram hayyan kana au mayitan, akiwa yuko hai au ameshafariki, watakiwa muheshimu Muislamu. Wajaat ash-shari'atu, na imekuja sheria ya Uislamu biihtiram Masakini almauta, kuyaheshimu yale makazi ya wafu, wa biikramihi, na kuwakirimu wao. Kwa suala la kutembea na viatu hailifai, imma baina makaburi au juu ya kaburi, sawa, au kuketi juu ya kaburi pia halifai. Kwa ukitembea katika makaburi unatakiwa kufanya nini? Viatu vishike mkononi, utembee baina ya makaburi. Ama kulikanyaga saa juu yake, hata kama una viatu hali nini? Haram, halifai, halitakikani kulikanyaga kwa mguu au kulikalia. Kutembea baina, unafahamu kaburi na kaburi, ukawa unapita kule pembezoni, haina shida, lakini usitembee na nini? Na viatu, isipokuwa Allahumma, isipokuwa ile makaburi yana vitu vya hatari. Almas'alatu al-ukhra, mas'ala mengine, almashyu baina alqubur, kutembea baina ya makaburi binni'al, na viatu. Anarejea tena, hunaka aidan, huko yani hunaka aidan, kuna tena vile vile aqwalun fi almas'alati, kauli nyingine katika masala haya. Minhum, wako miongoni mwa wanachuoni, man qala, ambao wamesema anna hadha yajuz, kwa jambo hili linafaa. Wa minhum, na wako ambao man qala, waliosema la yajuz, halifai. Wa hadha qaulun arjahu, na hii ndio kauli yenye nguvu zaidi kwa halifai, liannahu jaa, kwa sababu hakika jambo hili limekuja, marra maana alhadithu, imepita pamoja na sisi hadithi ya nani? Ibn al-Khasasiya, hadithi ya Ibn al-Khasasiya ile imeleka, ambaye kwa kitu nani? Bashir ibn Ma'bad. Al-Khasasiya ilikuwa ni ismu ummihi, ni jina la nani? Mama yake, au ismu ihda jaddatihi, moja la jina la nyanya yake, bibi yake. Qala, amesema bainama ana umashi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baina kuwa mimi natembea pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umashi manake ai masha maahu, ametembea pamoja naye. Marra biquburi almushrikin, akapita Mtume sallallahu alaihi wasallam katika makaburi ya washirikina. Faraa rajulan yamshi baina alqubur fi na'alayhi, akamwona mtu anapita katika makaburi, baina ya makaburi akiwa na viatu vyake. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya sahibas sibtayatayn, ewe ambaye umevaa viatu viwili. Tayari tumeshatolea maelezo yake viatu hivi. Alqi sibtayataika, vivue viatu vyako hivyo viwili. Fanadhara ar-rajul, basi yule mtu akamtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falamma arafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati alipojua kuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, khala'ahuma, akavivua yule mtu viatu hivyo viwili. Farama bihima, kisha akavirembea, akaviacha, akaviweka sehemu, na haina shida, imeweza ukavikamata ukaviweka mahali. Wa huwa hadithun sahihun, nao ni hadithi sahihi. Yurajjihu hadha alqawl, ambao kauli hii au hadithi hii yurajjihu hadha alqawl, inatia nguvu nini kauli hii ya kuwa haifai kutembea na viatu. Biannahu yuhramu almashyu, ni kuwa jambo hili ni haramu kutembea baina alqubur binni'al, kutembea baina makaburi binni'al, na viatu ni jambo ambalo halifai. Naam, tayib, barakallahu fikum. Kwa kumalizia risala yetu insha Allah, tunaenda mbio mbio kidogo, haraka haraka, sababu takiwa tuimalize insha Allah. Kwa hiyo haya ndo masala ya kutembea na viatu kuwa halifai na ndio lenye nguvu. Akhiru masala, masala ya mwisho au akhiru mas'alatin, masala ya mwisho natakallamu fiha, tunazungumza ndani ya masala hayo, fi muhadharati al-yawm, katika muhadhara wa leo, raf'u al-aswati fi al-maqbara, kunyanyua sauti katika makaburi, kunyanyua sauti makaburini. Vipi jambo hili? Kwa watu wanapiga makelele na mioyo. Ittafaqa al-fuqaha min al-madhahib al-arba'ati, wamekubaliana wanachuoni wa madhhabi zote nne, ala karahati raf'i sauti, juu ya ukaraha na uchukivu wa kunyanyua sauti, maa aljanazati, pamoja na lile jeneza. Kama mmelibeba jeneza kisha mnapiga sauti, mnapiga makelele, au fil maqbarati, au katika makaburi, ikawa watu wanazungumza katika makaburi, haifai. Hata lau kana dhalika saut, hata kama itakuwa hiyo sauti bidhikri wa qiraati alquran, ni kwa dhikri, mfanya mtu analeta dhikri la ilaha illa Allah kwa sauti ya juu, haifai. Hata Imamu Nawawi amelisema hilo katika nini, kitabu chake Al-Adhkar, kwa halifai. Kadhalika qiraati alquran, watu wanasoma Quran, haifai. Sijui la ilaha illa Allah, sijui nini nini nini, subhanallah, haifai. Imefahamika? Au talabi alistighfar lilmayit, au mtu anataka kuombewa msamaha yule maiti anapiga makelele, au nahwi dhalika, au mfano wa jambo kama hilo, halifai. Waqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha kana fi janazati, anapokuwa katika jeneza, akthara as-sukut, ilikuwa yeye ndio mtu ambaye ni mwenye kukaa zaidi kimya.
Yuko kimya sana na utulivu. Wahaddatha nafsahu, na alikuwa anazungumza na nafsi yake kutokana na akhira na siku ya mwisho basi. Wakadha, na hivyo hivyo, kana ashabuhu sallallahu radiyallahu anhu wa sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa masahaba zake wako hivyo, watabi'un na matabi'in lahum biihsan, wale waliofuata kwa wema ilikuwa wako hivyo, wanafanya hivyo. Yu'adhimuna almayyit, wanamwadhimisha yule maiti, bisakina, kwa utulivu. Wayakrahuna raf'a as-sauti, na ilikuwa anachukia kunyanyua sauti, fil janazati, katika jeneza. Hadha ma aradna an nadhkurahu, hili ndo ambalo ilikuwa tunataka sisi kulitaja jambo la nini haya, au tunaweza kusema hadha ma, haya ndio yale ambayo aradna, tulitaka an nadhkurahu, kuyataja katika muhadhara huu, min khilali hadhihi almuhadharati, katikati ya muhadhara huu, fi ahkami almaqabir fi alislam, hukumu ya makaburi katika Uislamu. Nasallallahu azza wa jalla, tunamwomba Allah aliyekuwa ametukuka, an yufaqihana wa iyyakum fi dinina, atupe fikhi sisi na nyinyi katika dini yetu. Kama nasalu azza wa jalla, kama tunavyomwomba Allah aliyekuwa ametukuka, an yahfadha biladana wa bilada almuslimin, ahifadhi miji yetu na miji ya Waislamu wote, min kulli su'in wa fitnatin, kutokana na ubaya na kila fitna. Nasalu azza wa jalla, tunamwomba Allah aliyekuwa ametukuka, an yuwaffiqa ulata umurina, Allah afikishe wale viongozi wetu, lima yuhibbuhu wa yardahu, katika yale ambayo Allah anayapenda na kuyaridhia. Wa an yarzuqahum albitanata saliha, na Allah waruzuku wao wale wasaidizi waliokuwa wema na wale manaibu waliokuwa wema na wale waliowazunguka waliokuwa wema, wale wandani wake wema. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kisha akatoa tena dua ndio hiyo, nasallallahu azza wa jalla an yanfa'ana bima sami'na, tunamwomba Allah atunufaishe kwa kile ambacho tumekisikia, wa yufaqihana wa iyyakum fi dinina, kama nasalu azza wa jalla an yahfadha biladana wa bilad almuslimin min kulli sharrin wa fitnatin, kutokana kila na shar na fitna. Wa nasalu azza wa jalla, tunamwomba Allah kadhalika an yuwaffiqa ulata umuri almuslimin lima yuhibbu wa yardahu, wa an yarzuqahum albitanata as-salihah. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hapo ndo mwisho wa kitabu hichi, risala hii. Tunamshukuru Allah, alhamdulillah, tumekimaliza salama usalimini. Tunamwomba Allah pale tupopatia tuwafikishe kufanya kazi, na pale tupokosea tunamwomba atusamehe Allah kutokana na uchache wetu wa elimu na kutelezwa na shetani. Kadhalika tunamwomba Allah atusamehe pale tupokosea na atupe taufiki, tujalie mwisho mwema na tujalie umri mrefu wenye taa ndani yake, na atuwafikishe katika manhaj na atufishe katika haki na tusamehe makosa yetu. Kwa hapa tutafikia hapa. Ni bahthi mzuri sana, research mzuri, ahkamul maqabir fi islam, watu waifuatilie na waizingatie insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.